Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa Mwaipopo Television, nianze kwa maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwenu. Kwa lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu kanijalia afya, kanipendelea mimi kunipa pumzi bila kodi. Leo tumetembelewa na mchungaji. Mchungaji yuko hapa tunaye, atajiintroduce mwenyewe kwa jina na anatokea wapi. Mchungaji huyu anataka kusema na taifa na dunia ndani na nje ya nchi. Jana ndugu yangu mchungaji, tulipata kijana wa Chadema alikuja hapa, kijana tu wa Chadema kutoka alisema kutoka wapi huku Kimara. Kazungumza maneno mazuri sana, akasema yeye anawaomba wanachadema wasishiriki maandamano na Watanzania wote siku ya tarehe 29. Na akasema na kuombeni tutoke tupige kura tumchague Rais Samia Suluhu Hassan. Hatufanye kampeni wala tukutumwa na rais sisi, hata hapa tunaposema hatujatumwa na CCM wala na serikali wala na chombo chochote, na sisi ni maskini kabisa. Na nafikiri mchungaji umekuja kwa gari yako mwenyewe na drive mwenyewe, yani ni wazi unajitoa kwa uzalendo, na mvua inanyesha umepiga tope, yani ule ni uzalendo kuguswa na taifa. Sasa kuna baadhi ya watu na sisi tunawekewa maneno midomoni. Ndugu zangu, si hatuwekewi maneno midomoni, ni watu wazima sisi. Huyu ni kiongozi wa dini, anachunga watu wenye akili, wenye maarifa. Sasa sidhani kama mtu kama anaweza kuwa anakwenda tu ananunuliwa kafanya hivi kwa maslahi yake. Hapana. Tufike sehemu tuheshimu mawazo ya kila mtu. Sasa jana yule kijana amekuja amewataka Watanzania wamchague Rais Samia, na akatoa hoja zake yeye. Akasema sisi Chadema hatuna mgombea hata mmoja, hatuna rais, hatuna diwani, hatuna mbunge. Tungekuwa na watu hao, anasema yeye kijana, nisingeshawishika mimi kumchagua Rais Samia, nimchague wa nini? Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya hatukusimamisha, na serikali haikutuzuia tusimamishe, lakini tumetengeneza siasa inayokwendana na hisia. Yaani tuna hisia kwamba tukiweka hivi tutafanyiwa hivi. Kwa hiyo mimi kwa nia nzuri kama mwanachadema, yule kijana anasema anawaomba Watanzania wote wajitokeze kwa wingi wakamchagua Rais Samia Suluhu. Wewe kama mtumishi wa Mungu, mchungaji, msomi wa theolojia, philosophy, psychology na Biblia umeisoma vizuri, kwa mujibu wa imani yako unawaambia nini Watanzania kuhusu uchaguzi wa tarehe 29? Karibu baba mchungaji.
Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutufikisha mpaka wakati huu.
Naam.
Ni neema yake na fadhili zake, sio kama sisi ni wema sana au tunatenda mema sana.
Amen. Naam.
Mimi ni mchungaji Paul, ni mwanadiplomasia.
Naam.
Tunaozungumzia uchaguzi wa Oktoba 29. Oktoba 29 uchaguzi utakuwepo na upo na hutobadilika. Naamini kwa 100% hautosogezwa mbele wala hautorudishwa nyuma. Kinachosikitisha, kuna baadhi ya watu ambao sijui mustakabali wao ni upi, sijui lengo lao ni lipi, lakini wanapita wanaambia watu ili tuliongea hata wiki iliyopita kwamba msiende kupiga kula Oktoba 29, msiende kupiga kula.
Kwenye kikao chetu kile.
Kupiga kula ni haki ya Watanzania, na kuna baadhi imefikia hatua mpaka ya watu wanawashawishi watu wengine hata kuvuruga uchaguzi. Lakini ni jambo ambalo mimi naamini kwa 100% kwa mtu yote ambaye ana hofu ya Mungu, mimi naamini hatokifanya hicho na wala hatothubutu katika hilo.
Ndio.
Kuhusu swala la mgombea, tunachukulia kama mtu una watoto wako wa 4, wa 5, 6, 7, alafu mtoto mmoja akakataa chakula, mimi sitaki kula chakula hichi, haimaanishi watoto wengine nao wakatae kula.
Ndio.
Ana sababu zake za msingi. Kwa hiyo Kuna vyama vya siasa vimeingia kwenye uchaguzi. Nilitoka kuliongea wiki iliyopita. Wengine ni ndugu zangu, wengine ni dada zangu. Ye, siwezi kuacha mtu anaambie Oktoba 29 nisiende kuchagua kwa sababu zozote zile. Na hili ninaloliongea, kuna watu wana nguvu, wanapita wanashawishi wa Tanzania, msiende kupiga kura, msiende kuchagua, lakini mimi nawaambia binafsi, twende tukapige kura. Twende, siwaambii nani wamchague, ni haki yao ya kuchagua. Kuna wagombea wa urais wengi, wabunge na madiwani, ni siri yao, lakini yoyote atakayochaguliwa tunaamini kabisa ndiye atakayekuwa chaguo la Mungu,
Yeyote atakayechaguliwa ndiye chaguo la Mungu. Mungu kawaelekeza pale wapeleke kura zao.
ndio chaguo la Mungu. Ehe, wapeleke kura zao. Na Watanzania, hii amani tuliopewa ni tunu. Ni kitu cha pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupa Watanzania. Nilitoka kuliongelea wiki iliyopita ile. Nchi zinazotuzunguka Kongo, Rwanda, Burundi, wao kila siku ni migogoro. Yaani wakifika Tanzania wanaweza wanaamini kama wamefika Ulaya ndogo. Ichukulie Rwanda, waliuana takriban wanafika 900,000. Wale ni Wakristo kwa Wakristo, wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, wanaongea lugha moja. Wanyarwanda.
Rwanda hawana lugha zaidi ya Kinyarwanda na Kifaransa.
Jifikirie, sio wa Tanzania, maana kuna mimi nasema wahuni wanasema bora kiwake tu, kiwake umwashie nani? Je, kama Wanyarwanda wenyewe kwa wenyewe wanauana, je, wewe Mtanzania unaweza kukimbia kule Rwanda?
Haiwezekani. Kama Wanyarwanda wenye lugha moja wanauana.
Hayo wanauana. Wasomalia wanauana wao kwa wao, Waislamu watupu. So ukafanya nini?
Wewe utakwenda kule ukafanya nini?
Kwa sababu duniani Somalia ndio nchi yenye 100%.
Ni kweli.
Hata Saudi Arabia kuna Wakristo.
Yes.
Lakini sio Somalia, 100% Somalia Kristo hata mmoja. Lakini wanauana. Wanasema Tanzania hii ni neema kubwa. Hakuna familia Tanzania au ya Ukristo. Ile integration. Kwa hiyo mimi nikiambia Watanzania na wasije wakaona ni kitu kidogo, lakini kipo namna wana wa Israeli walikuwa wakichukua chakula na lakini wakamwomba Mungu, Mungu tunataka kurudi.
Walilewa neema ile.
Walilewa neema. Sasa nataka kuambia Watanzania tusilewe neema, tusilewe neema. Na hii amani yetu tuchukulie kama mchezo wa yani watu wake tunafunga tunaanza tena. Hapana,
Ikivurugika ndio imevurugika.
ikivurugika hakuna pa kwenda. Mimi na rafiki yangu mmoja Ethiopia anaitwa Nitacha. Yule aliniomba, naomba Poli unisaidie, nawezaje kuja kuishi Tanzania nije kupata angalau uraia wa Tanzania? Nikamwambia kabisa. Anasema anauza madini, ninauza madini lakini hakuna hela. Nikamwambia ndio walika kujitoa akaahidi pesa za kuwa niambia Tanzania kuna lakini kwa wakati wa uchaguzi wao ndio
Wakuuliza wanatusemea sisi.
wanatusema sisi. Huu ni wakati wa kusema wenyewe nchi yetu kweli. Uganda ni Wakenya, Rwanda ni Wakenya, ndani ya
Sio
Alikuwa naifanya, lakini kuna watu wanasema hapana, huyo mtu yeye hawakumkubali. Na siku zote kama utatenda mema, nataka kuambia hata viongozi kama mitume na manabii, lakini kumwambia mengi yanasemwa na mengi yanazungumzwa katika mtazamo hasi juu ya viongozi, kwa sababu mimi tunasimama hapa, hata ukiangalia kwenye Mhubiri 7:20, hakuna mtu ambaye anafanya mema tu asifanye mabaya. Kwa hiyo yani mwanadamu ambaye hatendi madhambi, yani anafanya mema, hayupo humu duniani.
Awe kama malaika.
Hayupo. Na mimi nachotaka kumwambia viongozi ni wanadamu, wako kwenye sayari hii ya duniani, wana mema, wana madhaifu yao.
Madhaifu.
Na yoyote kati ya Mtanzania yoyote atakaopewa aweke kwenye cheo cha urais, waziri, mbunge, diwani, kuna mazuri, kuna sehemu nyingine atatenda.
Na kwa nini mshikia yale madhaifu tu ya kibinadamu, msiangalie yale mema ya
Hiyo ni kazi ya shetani ndio alivyo. Shetani huwa anakubali
shetani anakubali.
Yaani shetani yuko negative. Anasema usiue, ila anasema usizini, usiue.
Yaani
Kwa hiyo kuna msemo unasema huwezi ukapendwa na wote kwa sababu wewe sio hela. Unaweza ukafanya mazuri kabisa, lakini unaweza ukageuza ukafanya mabaya, kwamba huyu sisi nani anafanya hivi, hatutaki, hafai. Lakini hiyo ndio asili ya mwanadamu. Ndio tukaongea mwanzo kwamba wana wa Israeli walikuwa wanapewa chakula cha bure, lakini wakamwambia tunataka kulima, wakamwambia Mungu tunataka, wakagoma. Umeona eh? Sasa sembuse wewe au na mimi, hawa ni wanadamu. Yaani ndani ya serikali, kama mfano hivi Mheshimiwa Rais wa Bunge, ni kweli Mheshimiwa Samia sio mtakatifu, ni mwanadamu, ana madhaifu yake.
anayo madhaifu yake
Umeona bwana, wote waliopita, hata kuna si binadamu, kuna Mfalme Daudi, yule alikuwa mfalme na alikuwa nabii. Umeona, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mara kachukua mke wa mtu, mara kachukua kwa ni mwanadamu.
binadamu.
Au waheshimiwa wote wale tusiwaangalie kwa jicho la mema mema mema, hapana.
Kosea,
They are human beings, they have their weakness, wana madhaifu yao ya kibinadamu. Tunaishi chini ya dunia, hatuko mbinguni hapa. Sijui unanielewa mheshimiwa? Kwa hiyo yani mimi ninachosema kweli, Watanzania sasa hivi tumevuka mipaka, especially sio Watanzania sisi wa hapa, wale ninaokuambia wasemaji wetu wa nje, ni matusi, yani ni matusi.
tunalishwa maneno na watu wa nje.
Sasa sijui anatusaidia nini?
Sasa na ukitaka kujua mchungaji kwamba tuna viongozi waadilifu na ni wema.
Ndio.
Sisemi ni wacha Mungu. Jamani, tofautisheni. Hapa tujadili dhambi za mtu wala ucha Mungu wa mtu. Lakini tunazungumzia ule uadilifu na utu tuliouona wametufanyia.
Ndio. Ndio.
Siku moja mimi nilikuwa Kenya, alikuja Raila nani Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Akawa anahutubia, tunaondoka pale. Mzee mmoja wa Kenya pale Mombasa akasimama akamlaumu sana rais. Rais akasema nimwafanyieni mengi, amuoni flyover na nini. Yule mzee akamwambia ni haki yetu tufanyie. Kwani ndio shukrani, ni haki yetu. Lakini rais akamwangalia yule mzee akacheka akasema sawa, ni haki yako. Unishukuru hata kwa kukupa hiyo haki. Ni haki yako. Miaka yote umepita marais, hii haki walikupa.
Sawa sawa.
Mimi unishukuru hata kwa kukupa hiyo haki mzee wangu. Yule mzee alikuwa mdogo kama kijana. Akasema rais, paka hapo sina hoja. Nakushukuru. Sasa nataka kusema kwamba Watanzania hatuwezi kushukuru hata kwa hiki kidogo serikali imefanya, japo mnasema ni kidogo. Miaka 50 kujenga hii nchi kaka, mimi kwa mtazamo wangu si jambo dogo. Miaka 60. Hii nchi uchukue Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, ndio unaipata Tanzania. Ndio unaipata Tanzania. Ukituambia kwamba nini Nyerere anachukua nchi hii, watu wenye degree walikuwa ni wawili tu au watatu. Degree ni wawili au watatu. Hatuna Muhimbili, hatuna sijui Aga Khan, hatuna sijui wapi. Watu kama tumetupwa baharini na mtu yuko kuogelea. Tuzungumze ukweli kwa dhati. Leo Tanzania tuna hospitali za rufaa zaidi ya 5.
Tuna zahanati. Kila kijiji kuna kituo cha afya, kila kata kituo cha afya. Tuna barabara, mtu akitoka Musoma anakuja kwa teksi, hata kama ni bodaboda atakuja nao bajaji mpaka ataingia Mtwara. Ni rami tu. Leo Tanzania tumekuwa tunapanda treni inachuniwa kwa umeme. Tanzania hii ninayojua mimi, Tanzania ile. Nakumbuka tuko na marehemu baba, tumetoka hapa sisi, babangu alikuwa askari Tabora.
Ndio.
Tumepanda treni tunakuja Dar es Salaam. Tunatoka Dar es Salaam tunapanda treni tunakwenda Mbeya. Usafiri kwa 98% ilikuwa ni treni. Treni linajaza, watu wanakesha usiku kucha wameshika bomba. Leo hii mtu anaondoka hapa saa 2, saa 4 yuko Dodoma. Mtu anaondoka saa 2, saa 3 yuko Mwanza. Unasema, unaweza kusema mtu kiongozi wa dini kama wewe, serikali haijafanya maendeleo?
Mimi blaza, ninachotaka kukwambia, nimepanda treni mara moja. Ukitaka kuilinganisha treni ya Tanzania na treni labda ya Holland, nimepanda ya Hong Kong. Mimi blaza, watu wanaweza kusema naongea unani. Nimepanda si zaidi ya mara 10. Treni ya kwetu ni nzuri, nimeiangalia mimi, ni safi kulikoni za kule. Ni kweli wenzetu wameendelea, wamefika,
Zina kasi kubwa, lakini na sisi tutafikia huko.
yani ule ubora wa ndani tumewapita kabisa. Hii siongelee, na nimepanda treni za Holland, nimepanda treni za Hong Kong, kuna msingi kwenye ubora sana.
Sasa Watanzania watatu useme mtu mmoja. Sisi tumeumbwaje tu Tanzania?
Unajua nikwambie brother, kuna msemo unasema ili ukweli ukawa wa uchungu kuliko ni uongo ulio.
Baadhi yetu.
Mimi mwaka jana pia nilikuwa Guangzhou na mwaka wa juzi. Air Tanzania ilikuwa inatoka hapa one way, kutoka hapa mpaka Guangzhou moja kwa moja. Ile ndege ulikuwa huipati. Nilijaribu kuisubiri ni ndege ambayo na mimi naitaka nipande. Unajua wasafiri wote hawapendi watue alafu wapande wanani anataka nikipanda shuka.
Ile transit moja nashuka nimefika.
Ile ndege sikupata nafasi wiki nzima. Ilikuwa imejaa. Nilikuwa nataka kuwahi kurudi Tanzania. Nakatisha safari. Yaani wameniambia huwezi ukaipata. Lakini ndege nyingine ukitaka Qatar, Emirates, unakuta waiting list pale kupata hata leo ukienda unapata.
Transit lakini
Lakini mimi ninachopenda kuwaambia na nikiangalia na tulipotoka na tulioko kama
mtu anakuambia hatujafanya maendeleo. Mimi nakumbuka wakati ule brother, shule ukivaa kiatu kizuri umevaa chachacha. Unakumbuka chachacha? Ndio kiatu kizuri umevaa shule nzima mpaka mwalimu anakuita anakuja baba anafanya kazi.
sana.
Wakati ule
Mimi blaza, nikitaka kuzungumzia maendeleo ya nchi mpaka darasa la saba sijawahi kuvaa viatu.
kweli haki ya Mungu ni kweli
La kwanza mpaka saba. Lakini sasa hivi kuna yani kuna msemo unasema kweli haki yake mpeni. Umeona eh? Hata kama ana uovu kiasi gani, lakini kuna jema lizungumzieni au kuyazungumzia haya mema, kwa sababu mtu ukizungumzia ubaya moja kwa moja kwa kitu chema, wewe utaonekana una mapungufu kidogo.
makubwa makubwa sana.
Una mapungufu kidogo.
Na hata kama mtoto ukimwangalia baba yako kwa mabaya tu basi atakuwa hafai.
Mabaya tu, mabaya tu.
Baba uliwe kunitandika, baba uliwe kumfanya hivi mama, baba uliwe kumfanya hivi mdogo wangu, ulimfanya hivi kakangu, basi utakuwa sio mzazi na wewe mtoto utakuwa sio mtoto.
Jana kuna mtu mmoja alirusha picha kwenye watu wakiwa wamebanana kwenye mwendo kasi. Akasema hatustahili kuwa hivi, lakini ni bora kuwa hivi kwa 100% tulikuwa tunayo. Ndio maana nakwambia sisi tuna exposure. Umeshakwenda India, umeona watu wanavyopanda?
Mpaka juu ya boneti watu wananing'inia.
Umeona?
Na tatizo mchungaji, ili lazima tulikubana, tulisema Watanzania wengi hatutembei. Mtu akitembea sana katoka hapa kaenda Kenya karudi. Tena haingii Nairobi center city ya jiji.
Yeah.
Yuko nje nje huku Mombasa, nje nje huku Mtwapa Mtwapa huku anaishia Kongowea, Likoni anarudi. Lakini haendi miji mikuu akaangalia, akailinganisha Dar es Salaam na wapi.
Mimi ninachopenda kuambia, kuna siku tulikuwa India na jamaa yangu. Hiyo ni mara yake ya kwanza kwenda. Tulipanda kwenye mabasi yao haya. Tulibanwa kiasi kwamba mpaka tuna suffocate. Yeye akasema Nani mdogo wangu tushuke, nalipia tax.
India hiyo nchi yenye maendeleo,
India hiyo. Kiasi kwamba hapa Tanzania kweli tuna banana, lakini hatujafikia hivyo.
hatujafikia hivyo bwana.
Alafu kama unavyosema hatujatembea. Kuna nchi wana shida, kuna nchi wana matatizo ya kiuchumi. Mimi nachokwambia brother, watu hawataki hata kuumiza vichwa vyao, kwa sababu kuna mzungu mmoja aliwahi kuniambia, lile lilikuwa kama tusi, lakini ni sikulichukulia vibaya. Akaniambia kiangalie kichwa chako usikitumie kama boksi la kuhifadhia meno, hebu fanya mchakato, kichanganue. Umeona eh? Hii Tanzania tupo kwenye neema. Kuna baadhi ya nchi sijui wakina Ethiopia, sijui Sudani ya Kusini, huwa wakifika Tanzania wanataka kutorokea hapa mwisho wa maisha yao,
Kaka huko jehanamu. Kila siku wanapita hapa. Mimi nimekaa Ethiopia, nimeiona kaka, nimeingilia Moyale huku.
wanataka kujificha hapa. Kwa hiyo sisi neema imetuzidi wa Tanzania. Nairobi wanakuambia kiwango cha uchumi wao upo juu. Ukipiga mahesabu Nairobi, Kenya, Safaricom lile ni kampuni likubwa mno ambalo linamilikiwa na mtu mmoja. Umeona eh? Lakini Tanzania hapa sisi kuna Tigo, Airtel. Kenya kwenye ule mgawanyo, yule Safaricom ile per capita income, wale wanaonekana wana kipato kikubwa wa Kenya. Wanasema Kenya wana maisha mazuri, Kenya wazuri. Lakini Tanzania tunazizidi karibuni 90% ya nchi za Afrika kwenye maisha bora.
Unaosema maneno mimi ni kweli kaka. Mimi nimekaa Kenya, miji yote nimekaa, nimeiona. Hakuna Mkenya anayeweza akala nyama kwa wiki mara tatu.
Kenya.
Samani wa Kenya mtusamehe, huu ni ukweli.
Mm, mm,
Ukiangalia hata pale Nairobi capital pale city nani city center pale Nairobi, kutoka pale Nairobi katikati ya jiji la Nairobi, jirani na uwanja wa Uhuru Park kwenda Kibera ni karibu sana.
mm, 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 mm,
Sasa angalia maisha ya watu wa Kibera. Uje Dar es Salaam kutoka pale katikati ya jiji pale posta pale kuja Magomeni.
mm, mm, mm.
Hivi Magomeni ni nani anayemiliki nyumba ya furusuti chini bati juu bati?
Hakuna, hakuna,
Kuna nyumba hiyo? Hata Manzese uwanja wa afisi hakuna.
hakuna.
Hata Manzese kwa mfuga mbwa hakuna. Hata Mbagala Kigilagila hakuna.
Mm, mm,
Lakini Nairobi ukienda Kibera, ukienda Kariobangi, ukienda Korogocho, ukienda Mathare, wallahi utasema hivi kweli hapa nakaa mtu? 90% wote wanashindia sima na sukuma wiki na kideri. Ndio chakula yao. Ukikuta mtu anakula milo mitatu Kenya ya uhakika ni Mwarabu, Muhindi, Msomali. Watu watatu ndio wanakula neema. Na hao walishajijengia misingi. Tanzania brother, unaweza kukuta mtu anachoma mahindi barabarani, ukienda kwake ana chumba kizuri, ana television, ana radio na ana smartphone kama hii na anakula nyama. Niseme haya, turudi kwenye hoja ya msingi, uchaguzi unakuja.
mm, mm.
Kuna watu wamekuwa wakituambia sisi ni watu hovyo sana, wanataka tuwalazimishe watu wasusie uchaguzi, wasiende kupiga kura. Na wengine wakija hapa, mfano juzi amekuja mtu wa Chadema, mtu anapinga, sema huyo sio Chadema. Sasa nikauliza, kwani ukisema sio Chadema, Chadema wote ni wana msimamo wana akili ya aina moja au fikra yao wote ni moja?
Sawa sawa, sio kweli.
Haiwezekani kwamba Chadema wote wana mawazo ya aina moja, kama mayai yakikaa yasikae kwenye meza yakigongana yatavunjika. Hapana. Na ndio maana wametofautiana hata Chadema. Samahani kutaja chama hicho, mfano ni chama kikubwa.
Mm, mm.
Mbona wamegawanyika kwenye kura zao za maoni za nani? Za kumtafuta mwenyekiti. Mbowe katoka na watu wake, Lissu katoka na watu wake, Heche katoka na watu wake. Ni kwa nini? Kwa sababu wametofautiana. Wametofautiana. Kwa tofauti hiyo hiyo, sio kila Chadema atamuona Lissu yuko sahihi au kila Chadema atamuona Lissu mbaya. Hapana.
Kabisa,
Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Hata kanisani kwako mchungaji, waumini unaoongoza wote hawezi kukuelewa uelewa wa aina moja.
ndio mmoja, ndio,
Kuna mmoja atakuelewa sana, mmoja kidogo, mmoja sana. Sasa mimi nashindwa kuelewa, mtu akija hapa basi mtu wa Chadema ni kukomenti matusi, muongo huyo, huyo sio Chadema original, umemtengeneza. Sasa na mchungaji tumemtengeneza. Kwa mtumishi wa Mungu ana maisha yake mazuri tu, hana njaa, anatembea na gari la kitajiri. Lazima tueleze kweli.
ndio.
Anatembea na gari la kitajiri, kasoma, katembea dunia anaijua, na ndio maana anakuja kutoa nasaha watu wawe watulivu. Na Biblia yake imeeleza mamlaka inatoka kwa Mungu.
Mm, naam. Mm.
Yapasa kuheshimiwa.
Mheshimiwa,
Hata sisi Waislamu Qur'ani, shehe, kuna aya Mungu anasema surati Ali Imran kama sikosei. Mwenyezi Mungu umpa ufalme amtakaye na Mungu umnyima ufalme anayemtaka. Umuinua anayemtaka na umshusha anayemtaka. Urais, ukisoma historia, wakati Jakaya anaondoka kwenye kiti cha urais, watu waliupigania urais watu wengi sana. Na kwa 90% watu wote walijua Lowassa atakuwa rais wa nchi. Watu walijipendekeza kwake. Huu ni ukweli usiopingika.
Ndiyo.
Na kuna watu walijua Bernard Camillus Membe atakuwa rais. Watu walijipendekeza kwake. Lakini Mungu akawaambia hao wote hawawezi kuwa marais. Namtoa mimi Mungu nayemtaka. Akamleta Mzee Magufuli. Huyo ndiye Mungu, watu wafikie sema kubali. Niliwahi kumsikia Magufuli anasema alikuwa anataka kumpa umakamu wa rais Hussein Mwinyi. Lakini baadaye wakapinduka wakasema Hussein Mwinyi tumwache, atakwenda kuwa rais wapi? Zanzibar. Na kwa nini wanafanya hivyo? Watu wengi wasifikiri kwamba kila aliyesoma anaweza kuwa kiongozi. CCM wao wanahangaika sana, au serikali inahangaika sana kutafuta nani atakalia kiti cha urais.
Sawa sawa.
Asiyekuwa na kiburi, majigambo, dharau, awe na moyo wa kusamehe. Kama hivi rais na vyombo vyake wanatukanwa huko nje we, lakini wao kimya, hawaji. Uliwahi kumsikia hata rais amejibu? Au mkuu wa majeshi au mkuu wa usalama wa taifa au IGP? Wako kimya. Ule ndio uongozi. Kiongozi lazima mtu wa mwisho kusema. Kimya kabisa na kudharau nako ni bora. Sasa wakamweka Magufuli pale, Mungu akamleta Magufuli, sasa Mungu kamtaka. Kaka miaka 5 Mungu kamchukua. Sasa huyu ndiye Mungu. Rais Samia alikuwa ni makamu vice president, yuko chini kule. Mungu kamuinua anayemtaka kampa.
Kampa.
Sasa unakuja kutulazimisha sisi watu wa Mungu eti tuwa mobilize watu watoke wakapambana na serikali, alafu ile damu itakayomwagika huko ujue wewe na mimi ndio utakayejibu. Yaani kweli mtumishi wa Mungu kakae kanisani kwako, Bwana awe nanyi, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wakati unajua umesababisha watu wamekufa. Na mimi nikae msikitini, Allahu Akbar, damu za watu zimemwagika nyuma yangu kwa ajili yangu, zisizokuwa na hatia, hazikustahili kufanywa hivyo. Hivi kweli utakuwa ni kiongozi mwenye akili? Mimi natoa nasaha zangu. Watanzania, tokeni mkapige kura, mchague mnayemtaka, lakini kuheshimu serikali ni jambo la lazima. Niseme kidogo, nimwachie na mchungaji amalize, ni kwamba tumeandaa mkutano, tunauandaa hapa Dar es Salaam. Utakuwa na wachungaji wengi wa madhehebu mbalimbali, atatoa hiyo takwimu mchungaji, na utakuwa na baadhi ya viongozi wa kidini wa Kiislamu mseto. Lengo atuunganishi dini, msije mkasema mbona mnaunganisha dini? Tunaunganisha uzalendo wa Kitanzania. Na baada ya hapa tutakwenda mikoani, wilayani, mpaka chini kule vijijini kufanya mikutano, kuambia watu watoke wapige kura, wamchague kiongozi mmoja anayestahili na tumheshimu. Achaneni na propaganda za kina Mange Kimambi, sijui kina Polepole, watazuia uchaguzi kwa njia ya peperushi. Na kuna vipeperushi vinachapiwa Kenya, vitaletwa na Fuso, vije vimwagwe na nyumba za dini. Tunaposema dini, nyumba za dini, makanisa yetu na misikiti yetu, baadhi, sio yote, ndio yatumike kushawishi watu Ijumaa na Jumapili, watu wasiende kumchagua rais, ili watu wakipita kwenye kupiga kura wakute watu wadogo waseme rais, tunaona sasa hawa ambao wamekwenda ndio wale vibaraka, watakiwa huyu rais. Ndio lengo hilo. Sasa tukifanya hivyo ndio inakusaidia nini? Ndio unakuwa mcha Mungu au ndio mbinguni unaingia? Sasa hebu tupate takwimu mchungaji. Utakuwa na wachungaji wangapi umeandaa, madhehebu mangapi?
Yaani kwanza kuna wachungaji wengi kwa ile mara ya kwanza baada ya kuongea wamesema ni jambo zuri sana.
Naam.
Wengi nakumbuka takwimu zao ni 36, 35.
36, 35 wachungaji.
Different denomination kutoka madhehebu tofauti wanataka kuja kulizungumzia hili. Na kuna mmoja amesema, na nikamwambia umeongea kitu kizuri. Akasema kama Tanzania kuna mtu au kuna kundi la watu wanataka kuvuruga uchaguzi wa aina yote, wakajifunze Libya. Libya walimuondoa Muammar Gaddafi. Ile ni laana mpaka leo.
Damu sio kwa hatia.
Ehe, damu isiyokuwa na hatia. Kwa hiyo tuache Oktoba 29 Watanzania wakafanya maamuzi. Na kama ulivyosema kuna watu wanaitakia amani nchi hii na kuna wachungaji zaidi ya 36. Tuko tayari na tutaifanya kazi Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam mpaka vijijini, kwamba Wananchi watoke wakapige kura Oktoba 29.
Kazi ya nchi.
Moja. Kingine nimeona kwa Tanzania sasa hivi kama shetani anafanya mazoezi na troti. Kwa sababu tuna pressurized, na kama kuna watu wanatoka nje ya Tanzania, mimi siamini kama Watanzania wanaweza wakatukana matusi yale, wanaweza wakamtukana matusi rais, wanaweza, yana faida gani? Huo ni mwanzo. Ukiona moshi jua kuna moto. Na kwa hiyo Watanzania tuombe na tukubali na tukatae kuikubali hali hiyo, kwamba Watanzania ni upendo, ni amani. Waislamu wanaoa kwa Kristo, Wakristo wanaoa kwa Waislamu, tunakula pamoja.
Naam, tunakunywa pamoja.
Itakuwaje hii leo mnapotaka kuingiza nchi katika machafuko? Tutalisimamia hilo kwa nguvu zetu zote, na wapo pia viongozi wa Kiislamu, mashehe watatoka na wao kuambia ukweli wa Tanzania, kwa sababu nimeona kuna watu kama wanaona aibu au wamerudi nyuma. Usione aibu kwenda kusema ukweli hata siku moja.
Ngoja nikwambie mchungaji, nidhamu za woga wa Tanzania wengi tunazo, na hata mashehe na wachungaji, samahani kutumia hiyo lugha, lakini hakuna mbadala wa hilo. Tumekuwa na nidhamu za woga. Na la pili, tunakimbia kimvuli chetu. La tatu, tunaogopa matusi ya mitandaoni. Tunataka kila upande utusifu. Hakuna dunia namna usifiwe kila kona.
Hakuna.
Kama kweli ni wakweli wa Tanzania, tusimame misikitini na makanisani, watu waieleze jamii.
Na
Sio waambie wakapigieni kula mtu fulani, tokeni mkapige kula. Kabla ya vyama hivi vyote kula tulikuwa tunapiga, hata kama ni ya chama kimoja tulipiga kula.
sawa sawa,
Sasa demokrasi hii, toka kachague mbunge unayemtaka, diwani mpaka rais. Tusimameni tuimbe wimbo. Na anayetaka kuleta maandamano tumkatae. Kwamba hatutaki. Tumefika humu kanisani kwa sababu nchi ina amani. Tumefika humu msikitini kwa sababu nchi ina amani.
ndio
Hakuna beria hata kona moja ya Tanzania. Kwamba sasa unakuta beria simama tukusanye, hapana.
blaza, ninachotaka kuambia au kuwakumbusha Tanzania, yani kama inatoweka amani, hata ukimbilie msikitini, maana wanasema misikiti na makanisa ni nyumba za Mwenyezi Mungu, kutokana na sheria za nchi au za kivita, sijui za Umoja wa Mataifa, zishambuliwe.
Umekwisha. Za nchi, hata imani yetu inatuambia hivyo nao.
Walikwenda kuchinjwa katikati ya kanisa Rwanda. Rwanda waliuawa ndani ya kanisa na wakachomwa moto ndani ya kanisa. Kwa hiyo tusijidanganye, amani inapotokea, acha kuswali aidha msikitini au kanisani, hata kuingia kwenda kujificha hapaingiliki, utakwenda kujificha pole.
Hapa ingiliki.
Kwa hiyo watu watoke kama nilivyosema, kuna wagombea urais wengi. Mimi kuna dadangu mmoja nampenda,
Hata hapa Central Africa kama unakumbuka, lile kundi la Seleka na Anti Balaka, si Waislamu na Wakristo wale wamechinjana, askari kashika gani, anaona hivi hivi mtu anachinjwa na afanyisha. Sasa utampiga bunduki nani?
Utampiga bunduki nani?
Utaua watu wote, kwa sababu watu wote wameepuka. Sasa endelea mchungaji.
Sasa mimi katika hilo
Ulisema na ndugu yako mmoja.
napenda kuwaambia Watanzania tutoke Oktoba 29. Na kuna dadangu mmoja ndio nataka kukwambia, naye anagombea urais, anaitwa Mwajuma Noti.
Ni dada yako yule.
Dadangu yule
Sasa eti ukae usiende kumpigia kura dada yako, utakuwa mtu wa ajabu tu.
eti Mwajuma Noti ni dadangu mie yule.
Sasa tizama haya mambo ndugu zangu. Sasa mtu anakuambia usitoke.
Inakuwaje sasa nisitoke? Kwa nini?
Unajua akipata dada yako urais umepata neema mchungaji.
Kubwa.
Utatambaza kanisa kwako, utakwenda na gari kubwa zaidi kuliko hili. Yaani maisha safi.
Sasa hii mimi sitoikubali, na kama tulivyosema tunaandaa na lililo kubwa, wala hatutumii akili zetu. Tutamuomba Mungu wa mbinguni atufunulie na atuwezeshe katika hilo, na hilo ndilo wanaoitaka Watanzania, kwa sababu blaza, amini usiamini, hii Tanzania usione mpaka leo ina amani.
Atufunulie hekima na busara.
Kuna Waislamu wanasaga magoti msikitini, wanatoka Singida wanaiombea Tanzania. Kuna Wakristo huko na wanasaga wanaiombea Tanzania usiku na mchana. Sisi Lutheran hakuna Jumapili tunaokosa kuwaombea viongozi wetu wa serikali. Imo kwenye kitabu, tunakuomba Mwenyezi Mungu uwaongoze viongozi wetu. Hai, kimewaka, tunawaombea wapi?
Na hiyo maombi yako utayafanyia wapi? Muda gani?
Utayafanyia wapi?
Umeshika diplomatic.
Sisi tunaiombea serikali, wewe unataka kuharibu nchi, tutafanyia wapi maombi yetu?
Alafu kisha haribu nchi, ukija kuwa kiongozi wewe utaongoza watu gani sasa?
Kina nani?
Nchi imeshaloa damu.
Juzi kutoka kuongea hapo mheshimiwa wa Sudani, ilikuwa nchi yenye asali, nchi yenye neema kubwa. Leo nakimbilia je, wanaotuzunguka hili nitalisema wakapocheka wao wao basi.
Kwanza katika mambo mchungaji, kuna vitu ambavyo unaweza ukaviunga mkono ukasema sasa tulipofika basi wacha tuuane.
Ndio. Ndio.
Hiyo ipo. Unaweza tulipofika basi wacha liwalo na liwe. Lakini hebu tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu, ukweli wa haki na dhati. Hivi serikali hii ina maovu gani ambayo mpaka ipelekee tuseme sasa tumwage damu?
Kwanza nikwambie black and white brother. Huwa viongozi wa dini, wacha Mungu, wenye hekima, wenye busara, huwa hatusemi hapa tulipofika acha tuuane. No.
Eh?
Hayo hatusemi.
Hatusemi.
Mimi ni mwanadiplomasia.
Ndio.
Tena nimesoma na viongozi wengi kutoka Msumbiji. Hapa chuo chetu cha diplomasia. Tunafundishwa diplomasia. Yaani utatuzi wa migogoro sio kwamba tuongeze huu mgogoro uwe mkubwa.
Ondoa mgogoro kwa kuondoa tatizo.
Hatutofikia huko. Kwamba kwa tulipofikia Watanzania acha tuuane tu. Hapana, tunataka kutafuta ni nini watu wanataka kufanya katika kuleta mgogoro hapa au huu mgogoro. Yaani labda niweke vizuri, naweza nikasema amekufa mbwa. Mbwa wangu amekufa, lakini ameuawa na simba. Yule mbwa ameuawa na simba. Sawa, simba kaja kaua mbwa wangu. Lakini huwezi ukachukua mtoto wako ukatege mtego kwa ajili ya mnase simba.
Kwani ujinga wa hali ya juu.
Simba kala mbwa wangu, lakini sitochukua mwanangu, ngoja nikachukue chambo, naita chambo. Yaani simba atakapokuja hapa akitaka kumkamata mwanangu anase. Kwa hiyo hatutofikia hatua kwamba je, kuna matatizo hapa tulipofikia na tumwage damu. Huyo atakuwa akili, yani kichwani akapimwe, au mwanadamu wa aina yote kwamba hapa tulipofikia si matatizo yako mengi, basi tumwage damu. Kwanza lazima akapimwe akili kabisa, akapimwe akili.
Eh?
Mimi nilitoka kukwambia mchungaji, mimi ni mtu wa pwani.
Wewe mtu wa pwani kumbe.
Mimi ni mtu wa pwani, ni Mzaramo piwa, lakini hata kuchinja kuku siwezi. Ni upendo kwamba damu inamwagika ya kuku, haya tunaangalia pembeni, ye ya mtu. Hatukulelewa huko, hatukuzaliwa hivyo kwamba kuna watu wanauana. Umeona, hata dunia itashangaa. Kwa mfano, hebu angalia, ilifikia kuna wimbi fulani, si albino walikuwa wanauawa, walitokea wimbi fulani. Yaani ni ajabu kabisa, watu tunashangaa inakuwaje? Je, mimi naomba Mungu wa mbinguni aje kutubariki kwamba wale wote wasioitakia mema Tanzania, wale wote wanataka kuingiza chuki ndani ya Watanzania, mimi nakwambia watashindwa, kwa sababu sio Watanzania wale.
Ni kweli kuna watu labda wanadamu za uraia pacha huku na huku. Na wengi wanatumiwa, ili naomba watu walijue. Wengi wanatumiwa na magharibi ili tuwane kama wanaofanya Wakongo waje wachukue mali zetu. Huu ni ukweli usiopingika. Wanatumiwa. Wote wanatumiwa. Sio wao. Hakuna Mtanzania anaweza kayafanya. Na ukiwachunguza wote wanaosema tukiwashe, watoto wao wake zao wako nje.
Mimi nachokwambia brother, angalia silaha zinazotumika DRC kwenye mapigano yao. Zinatoka Uingereza, Marekani, Ufaransa, sijui zile silaha zitengenezwa Afrika. Zile silaha zitengenezwa Afrika, zinatoka nje kwenye mataifa ya magharibi. Kwa hiyo wao ni sherehe, yani vita vya panzi, kunguru kwake sherehe. Sasa tutakuwa wenda wazimu wa Tanzania kama watu wachache waliokuwepo nje wenye akili ndogo na wanalipwa hela. Mie siamini kabisa yule dada akatukana matusi yale kwamba bulebule vivi wanalipwa hela.
Nyingi sana. Bule bule tu hivi hivi.
Kwa hiyo na sisi tukatae kuingia kwenye mtego ule. Maana wewe mama yako mchawi huyo, kama uwe mwehu. Yaani mtu wa pembeni anakuambia mama yako mchawi, nenda kamuue. Muache mamangu yeye huyo, huna kipimo cha uchawi. Kwa hiyo watu wachie Tanzania yetu kwenye mfumo huu, tutachechemea. Ni bora uchechemee, hatukuwa hivi, na ni bora tuchechemee kuliko tukose miguu tukiwa hai
Na tukua hivi. Tuchechemee tukiwa hai. Tukiugua nitakwenda Muhimbili nikafungua pio pio na daktari wangu.
kwa jinsi yoyote ile.
Hata kama daktari atakuwa na ugoigoi lakini kanitibu.
Atanitibu.
Kasomeshwa na serikali yangu ambayo inanishauri wewe nichukie, nione mbaya, ni mdharau waziri, ni mdharau mkuu wa mkoa, ni mdharau rais. Sasa itakuwa nchi gani?
Mimi brother, ninachotaka kukwambia
Brother. Mtu akwambia weka mdharau askofu wako kweli?
haitotokea. Haitotokea. Nimesema hivi wa siku tatu nyuma kwamba watu hawafanye research. Kati ya miaka hii mitatu, nchi iliyopiga maendeleo kwa miradi mikubwa kwa Afrika ni Tanzania.
Nchi iliyopiga miradi mikubwa kwa Afrika, Tanzania.
Kwa miradi mikubwa kwa Afrika, Tanzania. Nenda mtu kagugo kokote au fanya research yako. Maana yake mimi hapa siongei kwa sio mwanasiasa kuchaguliwa.
Wewe sio mwanasiasa bwana, utegemei kuchaguliwa kwa mwanasiasa.
Mimi ni mwanadiplomasia, ni mchungaji.
Wewe mwanadiplomasia, yes.
Na nafanya research kwamba kweli mtasema hawa wabaya, hawa wabaya, lakini angalieni mema wanayofanya pia. Kuna hadithi mbili nitazisema kwenye Biblia. Moja, Yesu alimkuta mwanamke anatoka kuzini au anazini. Anasema huyu apigwe mawe mpaka afe. Watu wakashabikia sana apigwe mawe mpaka afe. Lakini Yesu hakukataa wala hakukubali. Akasema naam. Alichosema asiokuwa na dhambi wa kwanza kupigwa jiwe. Sasa tunapoituhumu serikali ifanye hivi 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 hivi, ni kweli ni haki yetu. Tuseme basi tena mazuri inayofanya.
Yes. Alafu mtuwekee wazi tuchague. Na bahati mbaya mtu samani, kumekuwa na tabia moja mbaya sana. Kuna wale wakina mama wako nje kazi, sasa wanataka tuchonganishe matatizo ya mtu kwa mtu. Mfano mtu anasimama anasema, umeona hii magari ya mkurugenzi wa usalama taifa mazuri, gari moja bilioni 3. Umeona haya hapa. Sasa ukimuuliza ulifika nyumbani kwako kuyapiga picha?
Ulifika?
Umeyajuaje? Umeyaonaje? Oh, mkuu wa majeshi amechukua hizi hela. Oh, rais amejimikizia hela. Unamwona Abduli mwanae rais. Sasa hii ni tabia gani ya kuongelea matatizo ya mtu binafsi? Sisi hatuhitaji kujua mali za mkurugenzi wa usalama wala mali za mkuu wa majeshi.
Sawa sawa.
Hatuhitaji kujua IGP anaishi nyumba gani, anaishije. Tunataka kujua kwamba je, IGP anafanya kazi yake kama alivyoelekezwa na mujibu wa kanuni na katiba na sheria za nchi. Mkurugenzi wa usalama anawajibika, mkuu wa majeshi au IGP anafanya. Ukituuliza hivyo ndio tutakwambia anafanya. Yaliyobaki kama kweli una uthibitisho, peleka TAKUKURU. Hata kama hakuna mtu aliyejua sheria, lakini mambo ya kuvunjia heshima viongozi wa nchi yetu, mimi binafsi nataka niseme mchungaji mbele yako, hilo jambo linaniumiza sana.
Sawa sawa. Yaani
Peleka TAKUKURU, leta uthibitisho, tutakusapoti. Bila uthibitisho, kwa maneno yako ya chuki tu, dada zangu mnaotokana huko, sisi hatutokusapoti, tutakuona ni hovyo tu kama hovyo wengine.
ninachotaka kukizungumzia kwa ule mfano unaosema sokuwa na dhambi wa kwanza kupiga jiwe. Yaani tunawalaumu. Je, wewe ni msafi?
Naam.
Toa kwanza boriti ile iliyokuwepo ndani ya jicho lako, ndipo utakapoona vizuri.
Ukatoe kibanzi. Naam.
Lakini sisi tunajifanya sisi wasafi.
Wasafi kama malaika.
Alafu tuhiti pointi. Jamani, unajua rais ni mwanadamu kama tulivyoongea mwanzo, hatoweza kujua vitu vyote. Kwa hiyo tunaambiwa rais bwana, kwenye wizara hii hapa, wewe unatoka na matusi.
Hawezi, ana vyombo.
Huyu hivi matusi ya nguoni. Rais kafanya hivi, kafanya hivi. Sasa hilo ndio tatizo, rais anatakiwa atukanwe.
Haiwezekani. Hukumu ya tatizo ndio kwa kifungo chake matusi.
Matusi ndio.
Unamshambulia na familia yake.
Bwana, kijijini kwetu sisi hakuna maji. Itafika bwana kijiji fulani hakuna maji.
Yes, hakuna maji.
Tatizo letu si maji. Hapa sisi zahanati hatuna. Hatuna zahanati, serikali itapeleka zahanati.
Sawa.
Wewe matusi, mtusi nguo yake. Nini nini?
Kwa hiyo ni wazi kwamba watu hawakulenga siasa. Wamelenga kutuletea migogoro kwa kutumia mwamvuli wa siasa. Kama ni siasa brother, siasa mimi na wewe chama A na chama B, mimi nitasimama nitaeleza sera zangu, sio kueleza madhaifu yako wewe mabaya. Na wewe utasimama utaeleza sera zako. Mfano dini, wewe ni Mkristo, mimi Muislamu.
Ndio.
Unapokuhubiri Ukristo wako wako unashambulia Uislamu.
Mimi lazima nihubiri uzuri wa Ukristo ili ni wawini Waislamu.
Wala uhitaji. Yes, ili mimi
Na Muislamu vivyo hivyo atahubiri uzuri wa Uislamu ili wawini wa Kristo.
of course. Sio mimi nisimame kuwataki Ukristo wa Kristo ovyo weze. Nitakuwa sikulenga Ukristo kuwafanya wao Waislamu, na wala sina dhamira nzuri na Uislamu wangu. Nimetumwa na watu wa Magharibi ili niwavuruge wa Tanzania kwa dini zao.
Kwa dini zao.
Sasa ndio mchezo unaochezwa kutuvuruga kwa vyama vyetu.
Na hilo ukitaka kuliona, 99% wanaotokana na matusi ya nguoni wote hawapo nchini mwetu.
Hawapo.
Hawapo nchini mwetu
Wamefanya
99% hawapo nchini mwetu. Kwa hiyo lazima Watanzania na sisi tuamke katika hilo, tusiwe tunaendeshwa na watu ambao hawapo Tanzania.
wao wanakula na kunywa huko.
Wao wanakula na kunywa, wao wanaenjoy, wao wanafurahi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hapana, njoni hapa hapa nchini kwetu tuje kushirikiana na sisi, ili yamkini kukiwa na serikali yoyote duniani ikiambiwa bwana, hapa sisi maji hakuna, watapeleka au watapigana au watakini, lakini sio ukae huko nje ukatukana.
Sasa mfano kidogo, Mheshimiwa Samani, baba mchungaji.
Ndio, ndio,
Wewe umesema ni mwana diplomasia.
ndio.
Mwana diplomasia unaweza ukateuliwa kwa balozi, si kwa debe mtu akasema unataka teuliwa. Nazungumza taaluma yako, ni mwana diplomasia.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa balozi nchi yoyote, kwa unajua mambo ya mahusiano ya kijamii.
Mm.
Hebu nieleze, tuseme kweli wa Mungu kwa kumalizia.
Mm.
Mfumo anaokwenda nao Polepole ndio diplomasia ile?
Mimi kama unavyosema mwalimu, mwalimu ukishasomea ualimu, hata usipokwenda sehemu kufundisha, wewe ni mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mwanadiplomasia mpaka ninapokwenda nje. Sio yamkini kwamba ni balozi wala nini. Ile title yangu ya mwanadiplomasia, nakwenda Uholanzi, naweza kuambia huyu ni rais wetu, unaizungumzia mema Tanzania.
Yes.
Aha, ili Tanzania tufaidike, tuna hichi, tuna mbuga za wanyama, tuna misitu, tuna amani, tufaidike ili Watanzania tufaidike.
Sio ufaidike, tufaidike.
Kwamba unakwenda kwa attract wanadunia huko Uingereza, Marekani, Ufaransa. Cha kwanza nchi yoyote blaza, hii naiongea kwa sababu umegusa kwenye uwanja wangu.
Yeah.
Cha kwanza ni amani.
Cha kwanza nchi yoyote sio kwenda kumshambulia rais.
Nchi yoyote ni amani. Usione Watanzania, yaani mimi ni mwanadiplomasia, nitoke hapa niende nje nikaanze kumshambulia rais, sijui waziri, sijui nini. Hiyo sio diploma. Haujakutuma kwanza. Just you have to talk concerning your country.
Yes.
Izungumzie nchi yako, vutia wawekezaji, lete watalii. Lakini cha kwanza, hivi kweli kuna mtalii anaweza kwenda Syria leo akatembea na kwenda Syria?
Hakuna bwana, au Sudani au Kongo. Mtalii anaenda kufanya nini?
Mimi blaza napenda kukuchekesha. Nilisafiri nakumbuka na ndege ya Qatar. Ilikuwa inatoka hapa, tunakwenda Kilongozaga moja kwa moja Doha. Kwa hiyo tunakwenda tena nani Kilimanjaro. Halafu kwenye ndege tulikuwa kama abiria 6 tu. Tulikwenda Kilimanjaro Kia. Ile ndege ilijazwa wazungu tu. Utafikiri natoka Ulaya na kwenda Ulaya. Ni nini hicho blaza? Ndani ya hii miaka 3. Nasema mimi kama mimi, hata Mama Samia Suluhu akiwa na madhaifu, lakini hili apewe maua ya dhahabu. Swala la utalii, apewe maua ya dhahabu.
Basi watu walimtukana sana tena swala. Kwani Watanzania wao hatuna tabia
Nakwambia apewe maua ya dhahabu. Hiyo mimi nimeona, hawajui. Mimi nimeona ndege inatoka Tanzania baada ya kubeba weusi wengi, inabeba wazungu wengi kuliko weusi. Nakumbuka tulikuwa abiria 6 au 7 kwenye ndege inayobeba abiria 280, 290. Watalii wamekuja. Nini? Kuna amani, kuna upendo, nchi umeitangaza. Kwa hiyo balozi yoyote au mwanadiplomasia yoyote unapotoka, unapokwenda kuikandia nchi yako, kwanza utaonekana kama huna akili nzuri. Kwa sababu ukishasoma chuo cha diplomasia hichi hapa cha Kurasini Tanzania, wewe usipoiva sijui kile unasoma chuo gani ambacho kitakufanya ujue diplomasia ikoje na sifa za mwana diplomasia zikoje. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuambia Watanzania, yani katika huu utalii, tangazo la utalii alilofanya mama, kama nikiambiwa nimsaishe, basi nampa 94% au 95%. Namba ya watalii Tanzania imeongezeka.
lakini bado watu bwana tunajiweka. Sasa nimalizie mchungaji, mimi na mafuta haya ya mafuta ya zeituni.
Malizia. Ndio.
Ndani ya Qur'ani yametajwa watini wa zeituni, na katika Biblia mzeituni umetajwa.
Ndio.
Yesu alikuwa akishinda sana kwenye milima ya mizeituni. Mimi mafuta haya, unajua mafuta yako tofauti. Kuna yale yako madukani hapa Tanzania Kazi yake ni kwa ajili ya kula na kwa watu wenye cholesterol.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Inaitwa olive oil.
Ndio.
Hii inatoka Palestina. Ninyi Wakristo mnapaita ndio Israeli yenyewe.
Ndio.
Haya mafuta ndio yanayotumiwa na wachungaji baadhi wakubwa. Kiweka vile Jesus name katika jina tunaanguka.
Sawa sawa.
Ni haya. Kazi yake ni kuwasaidia watu wenye mapepo, wenye mashetani na uchawi.
Sawa sawa. Ndio.
Na kwa utafiti tuliofanya wa kiimani wa vitabu vyote Torati, Zaburi, Injili na Qur'an, Mungu akutuleta sisi hapa tuje tudhalilike tupate tabu.
Sawa sawa.
Matatizo yote unayoona duniani hapa ni matendo ya mikono yetu sisi na shetani.
Sawa sawa.
Mungu ametuleta tule, tunywe, tuzae, tuenjoy, lakini tuishi katika maisha kumpendeza Mungu.
Naam.
Lakini leo utakuta mtu anafanya kazi apati pesa, akipata pesa haikai. Mtu anaishi kwa maradhi, maisha yake yote anakuwa usiku anaota ndoto za kutisha, anaota anashiriki tendo la ndoa, anachukiwa na watu.
Ndio. Ndio.
Hivi mtu kweli achukiwa na watu bure bure?
Hapana.
Sasa mafuta haya yanawasaidia sana watu wa namna hiyo. Mimi wanawapatia ichupa kwa shilingi 20,000 kwa sababu lita 5 karibuni dola hata 1,000 na kitu, 5 liters. Na nje ya nchi huwa nayatuma kwa kutumia DHL, mtu yote anayetaka.
Sawa sawa.
Namba yangu ipo hapo kwenye WhatsApp, mtu wa nje atapiga kwa kutumia WhatsApp. Kwa Tanzania tunawatumia mikoani kwa mabasi. Ndani ya nchi hapa tunapatikana Magomeni Kagera, ukifika petrol station ya Oilcom. Na huwa tunashiriki kufanya maombi hapa hapa ofisini kwetu kuwasaidia watu na kuombea watu wenye matatizo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa dalili nyingine, nitakuuliza swali la uzushi la mwisho. Dalili nyingine, mtu mwenye uchawi kwanza anakuwa anapata maradhi yasiyotibika, miguu kwa inapata ganzi, kusikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali sana ya kichwa. Hebu nieleze kwa imani yako, uchawi kweli upo? Sio kwamba wewe mchawi, Biblia imetuelezaje kuhusu uchawi na shetani na kazi zake?
Uchawi upo.
Upo.
Uchawi upo, ila wale wacha Mungu wa kweli, wale wenye imani ya kweli na Mungu, uchawi hautowazuru, kwa sababu umesema mtakanyaga nge na nyoka, hautowazuru.
Hatu wazuri. Ni kweli.
Ni kweli. Hata nimetoka kusema hapa, hata pepo nani, Yesu alipokuwa anatoa pepo walikwambia unatumia Belzebuli, uchawi sijui nini, mapepo unatoa pepo.
Uchawi.
Kwa hiyo uchawi upo, umetajwa kwenye vitabu vyote. Ila uchawi hautibiki kanisani. I mean, no, not kanisani, hautibiki hospitali.
Sawa sawa. Hospitali ni kweli. Hakuna kliniki ya uchawi duniani.
Yani hamna kliniki ya uchawi. Lakini kipaumbele nambari moja ni imani kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu. Umezungumza neno kubwa sana neno mchungaji. Neno kubwa sana.
Ni imani kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo mwenye uwezo wa kusafisha. Yeye ndiyo mwenye uwezo nambari moja wa kutibu. Na hata kama kuna mtu, basi mamlaka anayapata kwa Mungu kufanya hivyo.
Yes, hata kama kuna mtu anafanya hivyo, kazi iliyofanywa na manabii na mitume ni mamlaka kutoka kwa nani?
Ni mamlaka kutoka kwa Mungu. Mitume na manabii wanafanya kazi ya Mungu, yeye anawatuma.
Ndio.
Sio Mungu aje mwenyewe ahubiri injili.
Hawezi kujifunua Mungu.
Umeona eh? Anawatuma kwa niaba yake, nifanyieni kazi yangu.
Kwa ili mtu ufanikishe kumwombea mtu ni lazima ujikite kwenye kitu kinaitwa uchamungu, uepukane na maovu na maasi.
Hata wachungaji wote mimi nakwambia, wale ni wachungaji, lakini anapokwenda kuhubiri madhabahuni, kabla nyumbani kwake, kwanza anaanza kujitakasa mbele za Mungu. Anaanza kujitakasa mbele za Mungu.
Kufunga wakati mwingine, kuomba.
Exactly, anafunga. Yani Jumamosi yote anaweza akafunga kwamba kesho Jumapili nina ibada. Kwa hiyo lazima usafi mbele za Mungu ni kitu muhimu sana
Jamani, huyu ni mchungaji anatuhubiri neno la Mungu, anasema ucha Mungu, usafi. Usafi sio kuvaa nguo safi tu, usafi wa moyo.
wa moyo.
Moyo wake uwe safi. Hata Yesu alisema katika Biblia, heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu.
Mwana Mungu.
Sasa moyo safi sio kwamba moyo umepigwa blashi, Blashi ya moyo ni kuacha dhambi, kuwa mkweli, mwaminifu, mcha Mungu, msimamia haki na kweli.
Kuacha dhambi. Naam.
Sasa baadhi ya watu kusema kwamba mbona unaunga mkono serikali? Brother, serikali ni chombo changu mimi na wewe.
Mimi blaza, serikali iliyokuwa madarakani, yaani tunaamini ni mpango wa Mungu. Aje Chadema, aje Kafu, TLP, Chadema, CCM, Sisi tutaangalia viongozi wetu.
Ni Mungu ndo kataka wawepo wote.
Hivi Watanzania wote tuwe marais au nchi ina lazima?
Haiwezekani.
Hata Waisraeli alichagua kiongozi wao alikuwa Musa.
Yes, yes.
Umeona? Daudi, Sulemani anawaongoza mmoja, lakini wote Waisraeli walimtii mamlaka.
Naam. Walitii mamlaka. Yeah.
Hali kadhalika na sisi, yani narudia tena, TLP, Chadema wakifika pale Ikulu sisi tutawatii.
Tutatii tu, ndio Mungu ndio.
Ndio serikali ya Tanzania ya TLP, ndio serikali ya Tanzania ya Chadema, ndio serikali ya Tanzania ya CCM, lakini ifike kwa utaratibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Sio kwa taratibu ya dogoma kushawishi watu tuingie barabarani, tumwage damu, liwalo na liwe.
wala kwa njia yoyote haitukubali. Kwa sababu hata ukitoka Ubungo unapotaka kwenda Kariakoo, hatukuchagulii njia gani ya kupita, lakini utafute utaratibu wa kufika Kariakoo. Usipite kwenye madali ya watu, si ukapita kwenye vyoo, kwenye pita barabarani ufike Kariakoo. Hali kadhalika utafute utaratibu uliowekwa na nchi kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufika Ikulu, sio kwa njia yoyote. Hatukubali wa Tanzania na hatuto waunga mkono.
Kubali.
Ya.
Mchungaji, nikushukuru sana. Mimi niseme maneno machache afu nikuachie uombe.
Sawa.
Niseme Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa neema hii ya afya. Mungu mwenye upendo na waja wako tuliokuwa duniani, waja wema na waja wabaya, Mwenyezi Mungu unawapa riziki. Tunakuomba Mola wetu mwenye huruma utuongoze katika njia iliyo ya haki. Umjalie afya njema rais wetu, waziri mkuu na makamu wa rais na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama na taifa letu hili. Utujalie Mungu tumalize uchaguzi kwa huruma yako wewe na kwa upendo wako wewe. Na kila mwenye nia mbaya Mwenyezi Mungu, Mungu umziwie asiweze kutekeleza ubaya wake. Na kila mwenye nia nzuri Mungu umshike mkono katika ule uzuri, umvushe katika ule uzuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwasamehe kila wanaopania kuvuruga hii nchi. Hatukusimama hapa kulani watu au kuangamiza watu. Tunakuomba Mungu wasamehe wote wanaosimama kuivuruga Tanzania. Tunaombea wafungwa na mahabusu, Mungu uwape afya, uwajalie kuwapa busara, hekima maaskari wote nchi yetu hii, ili wafanye kazi tuliowapa kwa hekima, busara na huruma kwa watu wao. Taifa ni letu, Tanzania ni yetu. Umlinde rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Watembee kwa amani na utume malaika wako waweze kusimama katika mikutano yao. Naomba haya kupitia jina tukufu la mtume wangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mtume, tunaomba maombi.
Mungu wetu wa mbinguni, Mungu usioshindwa na jambo, Mungu mwenye uwezo mkuu, tunakushukuru kwa Tanzania njema, Tanzania yenye mito ya asali na maziwa. Watanzania tunafurahia, ni neema pekee uliotupa Mungu wetu. Tunakuomba nenda kaiweke Tanzania katika mkono wako kama ulivyoishika toka tupate huru mwaka 61 mpaka leo tunakwenda kuikabidhi nchi yako, nchi yetu ukaivushe. Mungu nenda kawabariki viongozi wetu wote katika nchi hii, wakatuongoze si jilamkini kwa kutumia akili zao, bali Mungu kawape uwezo, kawape hekima, kawape busara, watuongoze kutokana na wewe Mungu utakavyowaongoza. Yamkini Mungu tunaiweka Tanzania mikononi mwako tunapoelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Nenda kawabariki Watanzania wote Mungu wa mbinguni. Nenda kaue nguvu zote za ule mwovu shetani kwa wakati huu ambao zinataka kujiinua tunapoelekea uchaguzi. Mungu tunaamini zitakwenda kushindwa kwa mamlaka na kwa nguvu zako. Kwani Mungu tunaamini kabisa shetani huwa anajitokeza kwa sura, lakini siku zote huwa anashindwa kwa mamlaka yako. Mungu nenda kawabariki hata wale wagombea wote kutoka vyama vyote Mungu, CCM, Chadema, TLP, CUF, wote Mungu nenda kawape afya njema, kawape neema njema. Yamkini Mungu Oktoba 29 ukafanyike uchaguzi ulio huru wa haki. Mungu, watu wote wakajitokeze kwa mamlaka yako na kwa uwezo wako. Hatuna uwezo Mungu, tunakuhitaji wewe ukatupiganie, wewe ukatuongoze. Mungu wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja tena mikononi mwako, tunajinyenyekeza sisi watoto wako, ukatubariki. Nenda kabariki vijana wa Tanzania, nenda kabariki wamama wa Tanzania, nenda kabariki wazee wa Tanzania. Kipekee Mungu, nakwenda kuikabidhi viongozi kwa wakati uliopo, mawaziri, wabunge, rais, waziri mkuu.
Mungu nenda kawape afya njema, wakaivushe Tanzania katika kipindi hichi tunapoelekea kwenye uchaguzi, ili yamkini tukafike ng'ambo. Basi Mungu nenda kawaepusha Watanzania na laana.